Me.
Vile Mungu amekuwa upande wangu,
And that will generate a strength
na hiyo sasa itajenga nguvu ndani yako
to give you the breakthrough you need in dealing with your Goliath.
ya kukupatia ushindi ambao unahitaji unaposhughulikia Goliathi.
In the time of prosperity, be joyful.
Wakati wa ufanisi furahikia,
But in the time of adversity, consider, consider, consider what God has been to you.
lakini wakati wa mashida tafakari, tafakari, fikiria yale Mungu amekuwa mwema kwako.
Not only that, this one consider, it is like an exam.
Sio hayo, neno hili tafakari ni kama mtihani.
What did you do when the time of prosperity was there?
Wewe ulifanya nini wakati ufanisi ulikuwepo?
You are doing a stock taking.
Wewe unajipigia hesabu.
When I was prospering,
Wakati nilikuwa ninafanikiwa,
did I serve God with my money?
nilitumikia Mungu na pesa zangu, nilikuwa mwaminifu katika kutoa fungu.
Were I faithful in tithing? Were I doing what God wanted me to do?
Je, nilifanya yanipasayo mimi kufanya?
Did I help other people? Did I invest for my family?
Nilisaidia watu wengine, niliwekeza katika familia yangu, nilipoteza maisha yangu.
Did I waste my life? That is how you consider.
Hivyo ndivyo unatafakari, unatafakari yaliyokuwepo, na hapo ndipo unagundua
You consider what it was. And that is why you realize at times you don't have even the energy to pray to tell God, oh God, may you prosper me. Because in the first place, when you are prosperous, you never remember any God.
hata unakumbuka kwamba huna nguvu ya kuambia Mungu nilifanikisha tena, maanake wakati ulifanikiwa haukufanya ya kupasayo.
So it means one thing.
Inamaanisha
When you think you are prospering,
wakati unafikiria kwamba unafanikiwa, usichukulie ile jambo kwa
never take for granted that you will always prosper anyway.
ya kwamba utaendelea tu kufanikiwa.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu na fungu unatolea, tumia ulicho nacho,
Be faithful with your time. Be faithful with your offering. Use what you have. Invest. Make somebody else's life better.
wekeshe na uboreshe maisha ya mtu mwingine mahali.
How many are with me? How many are with me? Bwana asifiwe. Have you ever felt like God has blessed me
Wewe ushaisikia kana kwamba Mungu amenibariki na nina pesa na
and I have money and there is somebody who is struggling because of they don't have a school fees and they are at home for the last 3 months because they were not able to pay 5,000, 4,000.
kuna mtu anang'ang'ana manake hakuweza kulipa karo ya shule 5,000
And you have the money, not in the account, in your pocket.
na una pesa hata sio kwa akaunti mfukoni, lakini
But let me tell you the truth. It's very rare you find somebody being touched.
ni vigumu sana kuona mtu akiguzwa katika jambo kama hili.
But we need to be those kind of people.
Lakini tunahitaji kuwa aina ya watu.
How many are with me? Bwana asifiwe. Hey!
Haleluya!
People who consider
Watu ambao wanatafakari wema wa Bwana Mungu amekutendea.
the goodness of God that God has done for me. Blessed be the name of the Lord. How many are with me? How many? Blessed be the name of the Lord. It is when you have a heart that you are touched by the needs of other people.
Wakati una moyo kwamba unaguswa na mahitaji ya watu wengine,
At times when people come to you, they will not even require prayer. They only need you to take a step.
wakati mwingine watu wanapokuja kwako hata hawatahitaji maombi, uchukue hatua, manake unaweza.
Because you are able. Somebody comes to you, they don't have clothes.
Mtu anakuja kwako hana mavazi
And you have a wardrobe of last year that you have never touched this year.
na una
Because the clothes, after all, they are now slimmer. Because those days you used to be slimmer, but now you are fat. So you have been forced to change all of your wardrobe. And somebody comes and they are actually naked and you are never touched. You have shoes for your children are in the university, lakini zile viatu walivaa wakiwa watoto bado ziko kwako. Mimi sijui zinafanyaga nini. Ati I have kept these things to be seen, inikumbushage wakati nilikuwa ninalea watoto. And there is a child of a neighbor who walks without shoes. You are a fool. You are just a foolish person.
wewe ni mpumbavu, manake
Because you cannot be of help to anybody.
hauwezi saidia mtu.
You are the kind of a person, you know there are those people, okay, let me not be. May God help my mouth. May God help my mouth. You know there are people who eat meat and there is a dog and they can't eat the bone. After they finish with the bone, they throw the bone away. Surely speaking, and the dog is there, and it is looking all this time. It is doing like this. It is doing like this.
Inapelekana na wewe ukitoa kwa sahani ukiweka kwa mdomo,
After everything, you just throw the bone.
ndũngĩhera ihĩndĩ.
That the dog may go and look for the bone. And it was there you with you. Surely.
Have a problem. You have a problem. You don't consider. That is the problem. You don't consider. Tell your neighbor, consider. Tell your neighbor, be considerate. Hebu mwambie wakati umekula na chakula imebaki kwa nyumba, be considerate. Bwana asifiwe. How many are with me? Bwana asifiwe. Yeah. Be considerate.
Tafakari.
Wakati umevaa
Na nguo zimekuwa ndogo.
na umevaa na umeng'ara na unatembea asifu hakuna mtu mwingine duniani, ili watu wote ukipita wanakuangalia.
Umeng'ara. Kumbuka kuna wana
We, consider. Consider si kwamba hata wao wanaweza kosa kuvaa, ni vile tu maisha inawaendea. One day, Bwana asifiwe. Hata wakati uko na gari na unaona mtu mahali atatokea barabara ili aingie kwa the main road ni kilomita 15 na ataenda mguu. Hata wewe consider. Consider huyo mtu ukimwacha hapo na ataenda kilomita zingine 15 mahali atapata gari, na wewe unapita yeye. Tafadhali consider. Consider ya kwamba hata wewe hukuanza na gari, hukuanza kuendesha gari, na si kwamba utaendesha gari milele. Siku inaweza fika na wewe ukujikuta uko kwa hiyo hiyo barabara. I'm telling you.
consider.
Bwana asifiwe. You know, I hear people talking a lot of irresponsible talking.
Nasikianga watu wakiombea hela hasa.
And more so pastors. Huh? More so pastors.
Sawa wachungaji.
So proud. You know my car.
Wakiwa unajua
I don't carry anybody in my car except me and my wife or my children.
sibebi mtu yote gari langu isipokuwa mke wangu na watoto wangu.
It's as if they started by driving up.
Ni kama walizaliwa na gari.
I don't like those kind of nonsense. Sipendi hiyo ujinga, sipendi hiyo upumbavu, sipendi hiyo ubaradhuli, hiyo maneno hiyo ya kiburi mimi sina haja na.
Paraduni. Majivuno.
Sasa wewe ubebage mtu kwa gari, asiku gari ndio inakupeleka mbinguni.
Utaki
Utaendesha gari upae juu uende mbinguni na gari.
kama ile Elia.
Wacha hiyo maneno, wacha kiburi. Let's come back to earth.
Turudi sisi
We are still here. We have not yet gone anywhere.
ni wanadamu.
How many are with me this morning? Blessed be the name. If you hear him, I'm talking something ya maana, piga Yesu makofi siku ya leo. Blessed be the holy name of. Consider.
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 Bwana atukuzwe sana.
Tukuze.
How many are with me? Blessed be the name of the Lord. Amen.
Amen.
Yeah. Even when we eat food and there is left over,
Wakati unakula chakula na kuna chakula kinabaki
and there is a watchman at the gate, get to know kama amekula.
na kuna wochi kwa geti.
Kama anaweza kula apatiwe. Hiyo chai wacha awekewe kwa kibuyu, apelekewe, wacha akunywe. Yaani ni chai sasa yake hapo iharibike na kuna mtu pale ambaye anahitaji hiyo.
Kwa baridi pale.
Consider.
Consider.
Wacha ujinga, wacha hii kiburi.
Yeah.
Si Mungu atusaidie. Wacha maringo, maringo ni ya nini? Maringo itapeleka watu wapi? Huh? Consider. Turn it and tell them, consider. Tell them before you open your mouth,
Before you open your mouth, consider something.
consider some things. Amen. In fact, there are places you are not supposed to talk some things.
Kuna maeneo fulani ambayo hupaswi kuongea.
Because if you consider, you will find the audience you are in, you are not supposed to say what you are about to say.
Utagundua watu ambao watasikia yale maneno, utaona kwamba wewe haufai kunena yale maneno.
Consider.
Consider.
Selah.
Sera.
Selah means pause, think, na inawekwa exclamation mark.
Before you act.
Selah.
Sera. Sera.
Oh. Yaani ni ile inawekwa kwa barabara unakuta crossroad hivi, alafu hapo imeandikwa stop.
Unasimama kwanza.
Unaangalia, unaangalia pale, unaangalia pale, unaenda unaenda kidogo, unaangalia tena, unaenda pole pole. There are areas in this life where you maneuver slow.
Hauendi tu mara moja.
Consider. Finally, for today,
Leo.
I don't know what I have said and why I have said it anyway. May God forgive me. Please, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I love you, all of you.
Ninawapenda nyote.
I have no agenda of anybody.
Sina ajenda ya kulengea na naongea yale
I'm only talking what I feel to talk. I know you are a considerate people.
the word of God.
How many considerate people do we have here? Blessed be the name of the Lord. Thank you. God bless you. You are a great people. You are going very far. Amen. No adversity will overcome you because you are a It.
Yes. Amen.
In Jesus' mighty name. Okay, finally.
Mwishowe,
Now this is very important, but unfortunately I don't have the time. Whenever you are in adversity, that is where you learn what is called the soaring experience.
ukiwa kwenye shida, hapo ndipo unajifundisha kile ambacho tunakiita matukio ya kupaa,
Yeah, the soaring experience.
tukio la kupaa.
That is where the word in Isaiah chapter 40,
Hapo ndipo neno katika Isaya 44 mstari wa 28
verse number 28 to 31. Please give me very fast in NIV and then we finish. NIV, Isaiah chapter 40, 28.
40:28.
40, 28. Isaiah 40. Please, read with me. 1, 2, 3. Do you not know? Do you not know?
Do not know, have you then?
Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. Continue. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Continue. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. Verse 31.
But
But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Whenever you are in adversity, you learn what is called the soaring up experience.
ukiwa kwenye shida unajifundisha matukio ya kupaa.
And the example given is the example of an eagle.
Na mfano ambao umetolewa pale ni mfano wa tai.
Do you know eagles don't fear adversity?
Je, unajua tai hawaogopi mashida,
They take advantage of the adversity.
wanachukua nafasi ya hayo mashida kufanya makubwa.
Are you aware?
Je, wajua
Eagles don't follow the wind.
tai hawafuati mkondo wa upepo,
They go against the wind.
huwa wanaenda kinyume na mvumo wa upepo.
The advantage is one. The advantage is this.
Sasa faida ni hii,
When you go against the wind is blowing this way,
wakati upepo unavuma ukikuelekea na wewe unauelekea upepo, kule kugongana na upepo kunajenga nguvu,
and you are facing the wind, that collision, it creates a force, and that force throws you up.
na hiyo nguvu inaenda ikikuinua,
It was called upthrust.
inaitwa upthrust.
You are thrown high, you go up. It is like, okay, check up. You go higher.
Unaenda juu zaidi,
And it goes up.
anaenda juu zaidi.
By the time the wind is stopping to blow,
Wakati ambapo sasa upepo unakoma kuvuma,
it has gained gradient.
sasa amepaa juu, ako katika masafa ya juu.
It has gained altitude. That is one. Two, whenever an eagle senses that there is going to be a storm,
Pili, wakati tai anahisi kwamba kutakuwa na dhoruba, hangojei yule upepo, anauhisi.
because it doesn't wait for the storm to come. He senses that by the afternoon, there is going to be a big storm.
Adhuhuri kutakuwa na upepo mkali, kutakuwa na upepo na dhoruba na radi, anaweza kuhisi.
There will be thunderstorms and there will be lightning. It is able to sense. Amen. Na waenda huko ushago, kuna watu watakwambia kutanyesha. How do they know kutanyesha?
Angalia ndege
Ataangalia tu hivi, akwambie na leo kutanyesha. Umejuaje? Wanasema kuna aina fulani ya wadudu wakitokea inajulikana leo kutanyesha.
ama ndege wa aina fulani ukionekana wakipaa.
Ehe. Are you with me? Bwana asifiwe. The eagle is able to know.
Sasa yule tai anaweza kuelewa
It does not wait for the storm to come. As eagle Christians,
kama Wakristo walio kama tai, watu wanaotembea na
people who walk with God, you are supposed to sense in the spirit,
unafaa uhisi kwenye ulimwengu wa roho,
I am about to get into a turbulent zone
niko karibu kuingia katika eneo la mvumo mkali wa upepo, katika ndoa yangu, katika fedha zangu, katika kazi.
in my marriage, in my finances, in my job. I sense there is going to be a moment of trials.
Nahisi kutakuwa na wakati wa majaribio,
And you are able to prepare yourself.
na unaweza kujiandaa hata kwenye biashara, unaweza
Even in your business, you are able to sense, I am going to go through a season that is Be a storm.
Anaweza kujua kutakuwa na dhoruba.
Shortly before the storm comes,
Kabla ya dhoruba ingie,
he soars up and goes above where the storm is.
anapaa juu zaidi, na anapaa juu ya dhoruba mahali utagundua wakati unapaa na ndege, mawingu tunayoona yako karibu, yako karibu sana, ni mita chache tu,
You will realize when you are flying with an aeroplane, the clouds we see here, they are just very near. Very near. It is only a few meters. But when you go above those storms, you enter an area where it does not rain.
lakini ukienda juu ya, unaenda eneo ambalo hakuna,
Because the clouds will only rain down, they cannot rain up.
manake mawingu hayawezi toa mvua.
So an eagle does not stay down the cloud, it is always above it.
Tai anaenda kule juu ya mawingu.
When we walk with God, our adversities, they teach us how to soar higher and higher and higher and higher.
Wakati tunatembea na Mungu, mashida yetu yanatufundisha jinsi ya kupaa juu na juu zaidi,
And you are able to sense a storm,
na unaweza kuhisi dhoruba na unaenda juu ya dhoruba.
and you go higher than the storm. May you be higher than the storm that the enemy raises against you in the name of the Lord.
Hebu paa juu ya dhoruba ambayo ameinua juu.
And with the experience of walking with God,
Na matukio yetu ya kutembea na Mungu inakupatia matukio na ujuzi
it gives you an experience that you don't become a victim of adversity any longer.
ya kwamba wewe hufanyiki mateka wa mashida tena, wewe uko juu ya mashida.
You are higher than the adversity. You are the storm is raging, you go higher.
Wakati dhoruba inavuma, unaenda juu yake.
And that is very important.
Hiyo ni ya umuhimu,
How many are with me? Blessed be the name of the Lord. That is very important.
hiyo ni ya umuhimu mno, ni ya umuhimu.
Very crucial. Prayer and the word of God, it makes you to soar high.
Maombi na neno la Mungu inakufanya upae juu.
Adversity, it is a tool to give you what we call the soaring experience.
Mashida ni chombo cha kukupatia kile ambacho tunakiita tukio la kupaa.
I pray in Jesus' name.
Naomba katika jina la Yesu,
May you soar higher. May you soar higher than you have ever soared in your life.
hebu kapae juu zaidi ya vile ambavyo umewahi paa katika maisha yako.
May your family soar higher than they have ever soared.
Familia yako ipae juu zaidi ya ambapo imepaa.
May your business soar higher than it has ever known.
Biashara yako ipae juu zaidi ya vile imewahi juu.
When the devil brings adversity, he expects to finish us through the same.
Wakati shetani analeta mashida, huwa anataka kutumalizia pale pale vile, lakini kinachomvunja moyo kuliko kingine chochote ni kugundua badala ya wewe uishe,
But what frustrates him more than anything else is to realize instead of you getting finished, you went through the adversity, and by the time you are coming out on the other side, you are higher, higher, and more glorious.
unapitia mashida yale, napotokea upande ule uko juu na juu na ukiwa na utukufu zaidi.
How many are with me? Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God fill you with his glory in the place of any adversity that you face.
Bwana akujaze na utukufu wako.
Everybody stand up with me. I don't want to take much more time. Father, we thank you because of every adversity in our life. Thank you because of any situation that is brought by the enemy intending to destroy our walk with you, my Father. In the time of our adversity, oh God, I pray and I ask, oh my Father, that our spirit shall be sensitive, that our heart shall be tuned to you in the name of the Lord Jesus Christ, that we shall run to soar higher, that our heart shall be found not to be absorbed, not to be limited by the adversity, but we shall be found to go higher despite the adversities that we face in the name of the Lord Jesus Christ. Open your mouth, everybody. Pray, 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 pray. You know the adversity that you could be going through. You know the adversity that you are sensing. You know the adversity that the enemy will be inclining against you, and you are able to go higher. You are able to soar higher in the name of Jesus.
Your word.
Master Tavando Robosa, in the mighty name of the Lord, in the every advantage of our life, how my Father, oh my God, we ask the Lord, you may cause us to soar higher, to soar higher, in Jesus' mighty name.
In my family, in my
The Lord of our life may go to the next room.
help me to soar.
In our lives, oh my Father, we may move to a higher ground. We may find ourselves in a higher ground. In the mighty name of the Lord Jesus, release the renewal mechanism of our life. In the mighty name of the Lord Jesus. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. I want to pray for you that any adversity that you go through, any adversity that you face, it will Leave you better.
Nataka kukuombea ya kwamba kila mashida mashida Itakuacha ukiwa bora, itakuinua zaidi,
It will lift you higher. It will cause you to see the glory of God.
itakufanya uone utukufu wa Mungu.
No adversity will come to finish you.
Hakuna mashida
No adversity shall come to bring you down.
hakuna mashida yatakuja,
No adversity will terminate your purpose.
hakuna mashida yatakupitisha kusudi lako, na itakuinua zaidi, itakufanya bora,
If anything it will sharpen you. It will lift you higher. It will make you better. It will make you a greater sower.
itakufanya upae juu zaidi, itakufanya uweze kufikia, itakufanya uweze kutafakari, itakufanya uwe na watu wanaofaa maishani mwako katika jina la Yesu,
It will make you an achiever. It will make you to consider. It will cause you to have the right people in your life. In the name of the Lord Jesus, that you shall be found in the word of God, even as you face any situations of life.
ya kwamba utapatikana hata unapokumbana na kila hali ya maisha.
The presence of God shall encompass around you.
Uwepo wa Mungu utakuzingira,
The glory of God shall shine over you.
utukufu wa Mungu utang'aa juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If that is your prayer, lift up your hand as I pray.
Kama hilo ndilo ombi lako, inua mkono na Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu nainua kila mtu katika mkutano huu, uwepo wako uweze kutuzingira katika jina la Yesu.
My Father and my God, in Jesus' name, I lift up every person in this prayer, in this meeting. Let your presence, oh God, encompass us around. In the name of Jesus, that as we go through the adversities of life, we will be able to come out victorious.
Tunapopitia mashida ya maisha, tutaweza kutoka washindi.
Your presence, your favor will keep us, oh God.
Uwepo wako kibali itatudumisha,
We shall be found to soar higher, despite the advantages that we face in life.
tutapatikana kupaa juu zaidi licha ya mashambulizi
In the mighty name of the Lord Jesus, any adversities in our life, they will only work for our good and not against us.
katika jina la kila mashida katika maisha yetu itafanya kazi kwa sababu ya na sio kinyume nasi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, any adversity that we face, I pray today, it will elevate us high into a position of greatness that we never thought about.
Kila mashambulizi tunayokumbana, naomba leo itaituinua zaidi katika eneo la ambayo hatukudhania, katika jina la Yesu ninaomba tutapatikana watu wa kutafakari mambo ambayo umewahi kufanyia.
In the name of Jesus, I pray that we shall be found to consider the things you have ever done for us. And even as we face issues of life, we will not be arrogant.
Hata tunapokumbana na hali za maisha, hatutakuwa wenye kiburi, hatutakuwa wenye kiburi, hatutakuwa wenye wivu, hatutakuwa wenye kujipenda.
We will not be proud. We will not be jealous. We will not be selfish. We will know that that which you are doing for us, that we may be a solution to others.
Tutajua kile unachotufanyia ili tuwe suluhu kwa wengine, katika jina la
In Jesus' name, bring a sobriety of our mind.
tulete, tupe utimamu wa mawazo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, even when we are in prosperity, that we may understand how to use your prosperity, how to be a blessing in the times of our prosperity.
Hata tukiwa katika ufanisi, ya kwamba tuelewe jinsi ya kutumia ufanisi wako, jinsi ya kuwa baraka wakati wa ufanisi wetu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bless every person that in the time of adversity, we shall be found to have true brothers, true men and women who shall surround our life, and we shall be separated through adversities to become your solution, to be the people who shall make a difference.
Nabariki kila mtu kwamba wakati wa mateso na mashida tutapatikana kuwa na ndugu wa kweli, waume na wake, ambao watazingira maisha yetu, na tutatenganishwa kupitia mateso kufanyika suluhisho lako, kuwa watu ambao wataleta.
We shall not be swallowed by the adversity, but we shall rise above it.
Hatutamezwa na mashida, lakini tutainuka juu yake, tutainuka juu yake, tutainuka juu.
We shall rise above it. We shall rise above it. Blessed be your name.
Jina lako libarikiwe.
In Jesus' name, we pray and ask.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuuliza.
In Jesus' name I pray, someone shout amen. And now, Father, by the power of your word, heal every sick situation. Heal our families, heal our marriages, heal our finances, heal our relationship, heal our children, heal our nation. And let the power in this word manifest in our situation. We bless you and honor you because we ask in Jesus' name. Another someone shout amen. Amen. If you believe it, give Jesus a clap offering.
Hallelujah.
Amen, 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 amen. Turn to somebody, tell them, my adversity
Adversity
is my advancement.
is my advancement.
Tell somebody, my adversity is an opportunity for my advancement.
My advancement is an advancement.
Hallelujah. Tell them, when I go through adversity, don't look for me where you left me.
When I go through adversity,
I will have gone quite a bit farther.
I will have gone one bit further.
In Jesus' name. Tell somebody, I will go higher.
I will go higher.
And give Jesus a clap offering. Hallelujah. Do you know what I believe?
Najua ninaamini
Is that the adversity our nation is going through,
ni kwamba mashida ambayo taifa letu linapitia
it will only take us higher. I said it will take us higher.
itatupeleka juu zaidi.
It will take us as a nation higher to the glory of God. In Jesus' name. Amen and amen. God bless you. You may be seated.